Na kuhujoina familia yetu ambaye amepoteza shujaa wetu, waheshimiwa mlioko hapa, ndugu Musalia, magavana wetu, na pia mniruhusu niwatambue wale ambao pengine tumewasahau. Tuko na aliyemtangulia Baba Chebukati, Isaac Hassan, katika tume ya uchaguzi. Simama wakuone. Asante sana kwa kuja. Kuna viongozi wetu wa zamani, Mzee Fred Gumo ambaye anatoka katika kaunti hii, waziri wetu wa zamani na mbunge kule Nairobi. Na kama kuna wale wengine mlikuwa viongozi hapo mbeleni, tunawatambua sana kwa kuja hapa. Sijui kama mzee wetu Noah Wekesa pia yuko hapa. Mzee Noah Wekesa yuko pale, tunakutambua mzee kama kiongozi wetu. Mama Nakhumicha umetajwa, wale viongozi serikalini Musalia atawatambua. Tumekuja hapa kwa heshima ya babangu Wafula Chebukati. Mimi natoka katika ukoo moja, familia moja na yeye. Na yeye ni mtu amefanya kazi kwa ustadi na heshima katika nchi yetu. Kuwa rifari wa uchaguzi katika nchi yenye siasa kalikali kama Kenya si kitu rahisi. Yule ambaye anashindwa ameibiwa, yule ameshinda hakushinda vizuri. Hiyo ndio narrative yetu kama nchi. Na Wafula Chebukati goes down in history, Your Excellency, as the only IEBC chairman who presided over 3 presidential elections. I don't think anybody else will. 2017, August, 2017, October, 2022. And he was guided by a simple principle: fidelity to the law, fidelity to the Constitution. Kwamba akizingatia katiba na sheria, yale yote yasemwayo itapita. Mwaka wa 2017 mimi kama mtoto wa ndugu yake nilikuwa mrengo na Raila Odinga, na watu walifikiri kwa sababu natoka familia yake atatusaidia. Yeye alifanya kazi kulingana na sheria. 2022 akafanya kazi kulingana na sheria. Na ukitaka kujua ustadi wake, the divided IEBC of 2022, some commissioners even thought ya kwamba nyinyi wananchi mkishapiga kura mkachagua viongozi, kura zikifika kwa commission, wao pia wataketi kupiga kura waamue ni nani ameshinda. Hiyo ndio ilileta mgawanyiko, tukawa na wale wanne, tukabaki na watatu. Commissioner Molu na Commissioner Guliye walikuwa hapa jana, waliongea na Chebukati alisema, I am the gazetted returning officer of a presidential election and it is not in law and under the constitution a shared responsibility. It is my responsibility. So it mattered not whether 4 or even 5 or even 6 rebelled. His duty was to announce the outcome of elections in accordance with the law and the constitution. Na hivyo ndivyo alifanya.
Kutusiwa, maneno mengi imepita. Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati tulikuwa Bomas tukingojea kutangaza matokeo, tulipoingia maseneta wa zamani wawili wa bunge lililopita, mmoja akampiga Chebukati rungu, mwingine akampiga ngumi mbele yetu. Huyu Mheshimiwa Commissioner Guliye akalimwa rungu akavuja damu. Huyu Mheshimiwa Commissioner Molu akalimwa ngumi akasimama nyuma ya kabati huku kwa ofisi. Baadaye mimi kama wakili nikamwambia wale watu waliokupiga walikuwa kwa runinga, chukua P3 twende tuwashtaki. Akaniambia, my nephew, God will answer them. I did right. If it came, I'll do it again the same way. If the facts are the same, na wale Mungu ndiye atawashughulikia. That is the forgiving Chebukati for you. When you do right, nenda zako, usingoje kusifiwa. Na leo sisi kama jamii tumepoteza shujaa wetu, shujaa wa nchi. Tunakutambua Rais kwa kumtunukia heshima kubwa kama Elder of the Golden Heart in Kenya. Kwa sababu alisimamia kura ya 2017 hakupewa. After 2022 ukampa raia, ndio heshima huwa inapeanwa kwa mawaziri na viongozi wa hali ya juu. Leo hii vile tunamzika Chebukati, sisi kama wakaazi wa region hii tunajivunia kwa sababu tulikuwa na Chesoni, alikuwa anatoka hapa Trans Nzoia. Tukawa na Chebukati anatoka hapa Trans Nzoia, alizaliwa kule Bungoma. Bandu befwe nenya khumusaya Chebukati kakonile, enjo yakonile, khumbalala, khuambane, khulome lulomo lulala, tutembee na Wakenya wengine. Jana mumeona kule Nairobi, Rais na Prime Minister wa zamani Raila Odinga wamekubaliana na kukumbatiana kupeleka nchi yetu mbele. Hapo ndio sisi zote wapenda amani, wapenda nchi yetu tuko. Tunataka Kenya isonge mbele, united together as one. When political contests come, they don't make us enemies, they make us competitors, and the winner should not be exalted, the loser should not be vanquished. That is the country we want. And for those who bastardized and insulted Chebukati, as a family, we forgive you for free. We forgive you for free. Because he did his work well, he's finished his race, he has kept his faith, as the Holy Book says. Mheshimiwa Rais, mambo ya maendeleo, we ni mtaalamu utakuja kuongelea. Hapa tu Trans Nzoia ni kaunti ya wakulima, tukizingatia ukulima tutalisha nchi yetu. Hapa Trans Nzoia barabara zingine si mzuri sana, tukiweka kipaumbele. Nashukuru hii ya kutoka Turbo mpaka Endebess, kandarasi imetangazwa and will move forward. Eldoret to Kapenguria, kandarasi imetangazwa, will move forward. Na kuna zingine. The past allowing, we can do a lot more to give the farmers of Trans Nzoia the easiest ways to markets. Mwisho kabisa, Mama Mary na ndugu zangu, mzee ameenda, At the end of the day, everybody will go away. Trust in He who is the husband of widows and the father of orphans, the Lord Jesus Christ. Huyo ndiye atawalinda. Be prayer warriors, and all the other issues will be resolved. Kama familia, nachukua nafasi hii kwa niaba ya sisi zote, Babutu clan na mashemeji zetu Wanyore, Vamutete, kuwashukuru watu wa Trans Nzoia kwa kuja kwa wingi kutoa heshima kwa baba yetu. He is respected. He did his work diligently. He worked well. He worked honestly. He did not embrace any corrupt practices. Even those who have been abusing Chebukati, nobody has said Chebukati ever contravened the law. Nobody. Just parochial issues. Hakunitangaza, alitangaza huyu, alifanya hii, alifanya hii, but nobody has come out to say he broke the law or offended the constitution, because he never did. Sasa ni wakati wangu kumwalika ndugu yangu Musalia Mudavadi, naye pia kuja aomboleze huyu shujaa wetu mwenye amelala hapa. Kwa wabunge tunasema asante kwa kuja, maseneta, magavana, and all of you, and above all, Your Excellency, for supporting and standing with this family. Without you, we would not have afforded as a family to take Chebukati twice to Germany for specialized operation. Na nikisimama hapa niliambiwa na Mheshimiwa Amos Wako, ule daktari alihudumia baba yetu huyu, alihudumia Amos Wako under the same condition. Luckily for Amos Wako, the tumor did not recur. And we got the reference apart from other doctors from Amos Wako. Tulijaribu India, tukaambiwa jaribu Germany. Tulijaribu America, John Hopkins University, one of the top universities in dealing with tumors. Tukaambiwa enda Hanover, kuna profesa huko mwenye anajua maneno. Mkiangalia kwa kitabu page 21-22, nimetoa hapo tribute yangu kidogo, na ile picha iko hapo, tulipigwa na Baba Chebukati katika ile hospitali alikuwa in Hanover. Kama kusaidia kungemupa maisha zaidi, Your Excellency, you did your best. We don't take it for granted. We thank you very much as a family. Musalia Mudavadi, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Mama mjane, Mama Mary na watoto wako Rachel, Emmanuel na Jonathan, wachungaji ambao wako hapa siku ya leo na viongozi, tunasema pole ya kiroho kabisa. Mheshimiwa Rais, kabla sijasema kuhusu Chebukati, nipatie dakika mbili tatu hivi nitambue wenzangu wa serikali ambao wako hapa. Nitaanza na CS wa Health, tumtambue Mama Deborah Barasa, Waziri wa Afya. Pia ningependa kuwauliza PSS ambao wako hapa, Principal Secretaries pahali mlipo, niwatambue hapo. Kuna Raymond Omolo, PS ambaye anasimamia mambo ya usalama. Kule kuna Professor Edward Kisiangani ambaye anasimamia mambo ya mawasiliano. Alafu Sijui kama kuna PS mwingine nimesahau ama hajajitokeza. Pia kuna wenzetu wa serikali, niliona DPP, mkuu wa mashtaka katika taifa letu Bwana Renson Engonga. Nimtambue mkubwa wa Kenya Revenue Authority Humphrey Wattanga. Yeye ndio rais amepeana jukumu ya kukusanya ushuru katika Kenya nzima mpaka kule vitongojini. Alafu ningependa pia kutambua DIG, Deputy Inspector General Gilbert Masengeli, yeye pia ni kijana wa hapa Trans Nzoia. Na yale mambo gavana alikuwa akisema ya kuchunga usalama, ya kulinda mpaka zetu, huyo kijana wenu hapa ndio anasimamia. Pia ningependa, sijui kama yuko, lakini katika kaunti hii nitambue kwamba Vice CDF General Omenda pia ni mkaaji wa kaunti hii ya Trans Nzoia. Sasa wale wengine wa kiserikali, directors, CEOs, pahali mlipo, mkiinuka tu wherever you are so that we can acknowledge you.